Mata rajulu khallafa malahu, mtu anapokufa anaiacha mali yake. Endapo mtu kafa, mali anafanyaje? Anaenda nayo. Haya, walilmu yadkhulu mahu qabruhu, elimu anaingia nayo mwenyewe kaburini mwake, anakuwa nayo ilmu mle. Hayo maprado, hayo maland cruiser, hayo maviete, hayo majumba, ukiondoka shekhe, unaacha hapa na watu wataenda kujenga heshima baa. Na wewe unaulizwa mali hizi ulizipataje? Ulizitolea zaka? Ushafika, unahojiwa huko na kuadhibiwa, mali zenyewe umeziacha duniani. Na hao wanaotumia wanatumia hovyo. Lakini tajiri, Allahu akbar, atowi na ile ya zaka anatumbukiza, ananunua magari mengine, yanazaliana. Haki za Waislamu, haki za mafukara, haki za masakini, anakwenda kuhojiwa moja baada ya nyingine. Wewe ulikuwa na mali kiasi hiki, aya za Mungu hukuzisikia zilizokuamrisha kutoa zaka, na wewe ulikuwa na mali. Wacha mchezo. Mtu akiondoka mwenye uwezo, kazi yake kubwa kuliko mwenye kapuku. Salama yake awe amefuata misingi ya dini akiwa hapa duniani, lakini akiwa amekwenda tofauti na hivyo, hasara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Watukufu wa Islamu, tunaendelea na darsa letu la maandalizi ya Ramadhan na tupo katika kipengele kinachotuhamasisha kuhusu elimu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume anasema inna Allaha yubghidhu kulla alimin bidunya jahilin bil akhirah, Mwenyezi Mungu mtukufu anamchukia mtu yule ambaye anaijua sana dunia yake, lakini taaluma ya kuhusu dini yake hana. Akiulizwa kuhusu taaluma yake, kuhusu swala, kuhusu zaka, kuhusu kufunga, kuhusu yale yote yanayohusiana na dini, yuko nyuma sana. Huyu ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu anamchukia sana, alafu hata kufundishwa hataki, kwa sababu ujinga utaendelea kuwa ni mjinga madhali hutaki kusoma. Lakini kama unakwenda darasani kusoma, ndo ujinga unaondoka. Tunaelewana Waislamu? Haya, msije mkalaumu, ustadhi anatupiga vigongo bwana. Ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiye aliyetuelekeza kwamba mtu akiwa hajui dini yake ni mtu anayechukiwa mno na Mwenyezi Mungu. Na hadithi hii ni hadithi hasan. Qila, imeelezwa man hadhara majlisa alilmi akramahu Allahu bi sab'i karamat, yeyote atakayehudhuria darsa za elimu basi Mwenyezi Mungu atamkirimu kwa takrima saba. Alula, ya kwanza, kullu qadamin yarfauha wa yadauha fi dhahabi li talabi alilmi kafaratun lidhunubi wa raf'an lidarajati wa ziyadati fil hasanati. Kila hatua anayoipiga na katika hatua zake mbili, kila hatua anonyenyua kwenda kusoma elimu, basi hiyo hatua moja inakuwa ni kufutiwa madhambi yake mtu huyu, yale ambayo sio kabair, yale madhambi ambayo hayajafika kuwa ni madhambi makubwa. Ya madhambi mengine hufutwa kwa tendo lake mja huyu kwenda kupiga hatua na kwenda kusoma ilmu. Wa rafa'an lidarajat, na kwa tendo hilo ananyenyuliwa daraja lake linakuwa la juu. Wa ziyadati fil hasanat, na huongezewa mema.
Hiyo ni takrima ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu anampa kila anayehudhuria katika darsa.
Hiyo takrima ya kwanza ambayo anampa kila anayehudhuria katika darsa.
Basi moja ya ofa anaopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hii.
Basi moja ya ofa anayopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hii.
Pili, idha jalasa inda al-alimi, mtu huyu anapokaa mbele ya mwanazuoni,
Pili, idha jalasa al-alimi, mtu huyu anapokaa mbele ya mwanazuoni,
nazalati rahma, Mwenyezi Mungu anateremsha rehma zake katika darsa hilo au mbele ya mwanachuoni huyo.
rahma, Mungu anateremsha rehema zake katika darasa hilo au mbele ya mwanazuoni huyo.
Ala alalimi, Mwenyezi Mungu anateremsha rehma kwa mwanachuoni.
Ala alalimi, rehema kwa mwanazuoni,
Fatusibuhu bibarakatihi, basi mtu yule aliyehudhuria katika darsa baraka zile anazipata kupitia shekhe wake.
fatusibuhu bibarakatihi, basi yule aliyohudhuria katika darsa zile anazipata kupitia shekhe wake.
Athalitha, annahu kullama nadhara ila wajhi alalim, huyo anayehudhuria darasani kila anapotizama uso wa mwanazuoni anayeelekeza mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yuktab lahu thawabu, mtu huyu anaandikiwa thawabu.
Thalitha, ila wajhi alalim, huyo anayehudhuria darasani kila anapotizama uso wa mwanazuoni anayeelekeza mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, thawabu, huyu anaandikiwa thawabu.
Ukikaa mbele ya shekhe ukautizama, uko darasani unautizama uso wa shekhe wako, unaandikiwa thawabu kaannahu fi salati, kana kwamba umo ndani ya sala.
Ukikaa mbele ya shekhe ukautizama, uko darasani uso wa shekhe wako, unaandikiwa thawabu kaannahu fi salati, kana kwamba ndani ya sala.
Ya salam! Takrima ya ngapi hiyo?
Ya ngapi hiyo?
Ya tatu.
Ya tatu.
Bal kaannahu yanzuru ila wajhi nabii.
Bal kaannahu ila wajhi nabii.
Allah, ukimtizama shekhe wako anayesomesha, anayekusomesha ni sawasawa unautizama uso wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah, kama shekhe wako anayesomesha, anayekusomesha sawasawa unautizama uso wa Mtume Muhammad
Na hapo kwa sababu wanazuoni ni warathatul anbiya, na wao hawakurithi mali bali wamerithi ilmu.
sallam, kwa sababu wanazuoni anbiya na wao hawakurithi mali bali wamerithi ilmu.
Kwa hivyo kazi wanaoifanya ni kazi ile ya Bwana Mtume.
Kazi wanaifanya kazi ile ya Bwana Mtume, tizama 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 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Unapowatizama ni sawasawa umemtizama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumtizama shekhe kuko aina chungu mzima.
Tizama shekhe kwa aina chungu mzima.
Kumtizama shekhe, kumtizama macho, kumtizama kuhakikisha yake yanakwenda.
Tizama shekhe, tizama macho, tizama yake anakwenda.
Kuna masuhulia anayo shekhe, hali zake za kimaisha ni kumtizama shekhe.
Masuhulia anayo shekhe, hali zake za tizama shekhe,
Si kufika tu kwa shekhe, salamu alaikum shekhe, alikuwa nakumtizama.
kwa shekhe, salamu alaikum shekhe.
Ya akhi, huyu mtu amejitolea anawasomesha, alafu nyinyi hamna habari naye, mtizame.
Tolea anawasomesha, hamna habari naye, inaeleweka lugha hii, tizama maana yake sio kila maelekezo yaliyoelezwa na sallallahu alaihi wasallam, anasema
Inaeleweka lugha hii, kumtizama maana yake sio? Lima qila, kufatia maelekezo yaliyoelezwa na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, anasema man raa aliman, yeyote atakayemtizama mwanazuoni, kumtizama kwa kumtizama hivi kwa macho, lakini kwa kumtizama kwa kujua hali zake za kimaisha na kuzikidhi hali zake hizo, faqad raahu, ni sawasawa amemuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
aliman, yeyote atakayemtazama mwanazuoni, tizama kwa kumtizama hivi kwa macho, lakini kwa kumtizama hali zake za kimaisha na kuzikidhi hali zake hizo, raahu, sawa amemuona Bwana sallallahu alaihi wasallam.
Haya, arabia, karama na takrima ya nne anayopewa mtu anayehudhuria darasani, yakunu mahfudhan min adh-dhunubi wal khataya ma dama fi majlis al-ilm.
Rabia, karama na nne anayopewa mtu anayehudhuria darasani, yakunu khataya ma dama fi majlis al-ilm.
Anayehudhuria darasani anahifadhiwa na kutenda madhambi na makosa madhali yuko darasani.
Anayehudhuria darasani anahifadhiwa kutenda madhambi na makosa yuko darasani.
Ukitoka nje utaanza kusengenya, fulani alikuwa anasema hivi, lakini hapa uko darasani yote umezuiwa na madhambi na makosa, unamiminikiwa kuandikiwa thawabu tu.
Ukitoka nje utaanza kusema wanasema, lakini hapa uko darasani yote umezuiwa na makosa, unamiminikiwa thawabu.
Tunaelewana Waislamu?
Tunaelewana Waislamu?
Haya, alkhamisa, ya tano, annahu law ghufira li ahadi, hapo darasani kama mmoja ya waliohudhuria darasani atasamehewa madhambi yake, min ahli almajlis, katika watu waliohudhuria hapo darasani, yushafa'u fi ghairihi, basi atapewa kibali kuwaombea anaowataka siku ya Kiyama wasamehewe na wao.
Khamisa, annahu law ghufira li ahad, darasani kama mmoja waliohudhuria darasani atasamehewa madhambi yake, min ahli katika watu waliohudhuria darasani, yushafau fi ghairihi, atapewa kibali kuombea anaowataka wasamehewe na wao.
Sasa unajua ni nani katika sisi
Ni nani katika sisi
amekubaliwa maombi yake na kusamehewa madhambi yake?
maombi yake kusamehewa madhambi yake?
Huyu atakuwa ni mtu atakayetuombea, e Mungu wasamehe na hawa tulikuwa nao darasani.
Huyu atakuwa ni mtu atakayetuombea samehe na hawa tulikuwa nao darasani.
Utapata wapi takrima kama hizi ikiwa huhudhurii darasani?
Utapata wapi takrima kama hizi hudhurii darasani?
Haya,
Haya,
asadisa, sita, annahu idha samia alalim, huyu aliyehudhuria darasani anapomsikia mwanachuoni ametoa mafunzo ya dini, wabalagha ghairahu, mafunzo haya huyu aliyosikia akayafikisha kwa mwingine ambaye hakuwepo, faamila bihi, huyo mwingine aliyofikishiwa akayafanyia kazi, falahu ajru mithlu ajru man amila bihi, huyo aliyefikisha ana malipo sawa na yule aliyofanyia kazi.
Sadisa, sita, idha samia alalim, huyu aliyehudhuria darasani anapomsikia ametoa mafunzo ya dini, ghairahu, mafunzo haya huyu aliyosikia akayafikisha kwa mwingine ambaye hakuwepo, faamila bihi, mwingine aliyofikishiwa akayafanyia kazi, falahu man amila, huyo aliyefikisha sawa na yule aliyofanyia kazi.
Tunaelekeza mambo kadha, kuna shurutu sala, Mubtilatu sala, arkanu sala, na wewe ukatoka ukamwelekeza mwenzako kwamba auratu rajul ma baina surra warukba, utupu wa mwanamume ni kati ya kitovu na magoti.
Tunaelekeza mambo kadha,
Maeneo haya ukiwa ndani ya sala yakionekana upo uchi, na ukamfikishia mwingine huko, unapata thawabu. Kama atatekeleza yale, unapata thawabu sawa sawa na yule alivyofanya afanyia kazi maelekezo yako. Tunaelewana? Takrima ya saba, annahu yadkhulu majlis alilmi mudhniban, huyu muumini anaingia darasani akiwa na makosa na madhambi. Wa yakhruju maghfuran lahu, lakini anatoka darasani humu akiwa hali ya kuwa amesamehewa madhambi yake. Kwa hiyo moja katika kifutio cha madhambi darasa, darasani unafutiwa madhambi. Allah. Waruya an Ali ibn Abi Talib, imepokelewa kutoka kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Huyu ni mume wa Fatima binti Rasulillah, lakini ni mdogo wake Bwana Mtume, kwa sababu huyu ni Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, na Mtume ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Babu yao ni mmoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mtoto wa ami wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imepokelewa kutoka kwake anasema, alilmu afdalu min almal li sab'ati awjuhi, elimu ina ubora kuishinda mali kwa njia saba. Ukilinganisha elimu na mali, kipi kina ubora? Basi elimu kwa njia saba ina ubora kuliko mali. Anayesema hayo ni Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Mie nanukuu tu kitabuni. Haya, al-awwal, ya kwanza, al-ilmu mirathu al-anbiya, elimu ndiyo mirathi ya mitume. Elimu ya kurithisha, elimu ya Qur'ani, elimu ya fiqhi, elimu ya ahadithi, elimu hii ya dini, hii ndiyo mirathi ya mitume. Walmalu mirathu alfaraina, mali ni mirathi ya watawala, mali ni urithi wa mafaraina. Anasema hivyo Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Wathani, pili, alilmu la yanqusu binnafaqa, elimu kila unapoisomesha haipungui, ndiyo inazidi. Kila mtu anaposomesha ilmu, elimu ndio inazidi. Na kuna mambo yawezekana ilikuwa hajafunguka, inaweza kila unaposomesha Mungu anafungua ilmu, elimu yako inakuwa kubwa. Walmalu yanqusu biha, ama mali kwa kuitoa, mara umempa 20,000, 200,000, le ndo zinaisha hivyo. Tofauti ya elimu na mali moja ni hiyo. Wathalithu, almalu yahtaju ila alhafidh walilmu yahfadhu sahibahu, mali inahitaji walinzi. Kwa hiyo mali inahitaji ulinzi, ilmu yenyewe inamlinda mwenye ile elimu, elimu inamlinda mwenye elimu. Warabiu, idha mata arrajulu khallafa malahu, mtu anapokufa anaiacha mali yake. Endapo mtu kafa, mali anafanyaje? Anaenda nayo. Haya, walilmu yadkhulu mahu qabruhu, elimu anaingia nayo mwenyewe kaburini mwake, anakuwa nayo ilmu mle. Hayo maprado, hayo maland cruiser, hayo maviete, hayo majumba, ukiondoka shekhe, unaacha hapa na watu wataenda kujenga heshima ba. Na wewe unaulizwa mali hizi ulizipataje? Ulizitolea zaka? Ushafika, unahojiwa huko na kuadhibiwa, mali zenyewe umeziacha duniani, na hao wanaotumia wanatumia hovyo. Walkhamis, almalu yahsulu lilmu'minina walkafir, mali anaipata muislamu na muumini na asiye muislamu anapata mali. Walilmu la yahsulu illa lilmu'minin, elimu haipati isipokuwa waumini. Wasadis, jamiu nnasi yahtajuna ila alalim, Watu wote wanamhitaji mtaalamu, msomi.
Watu wote mtaalamu, msomi, hata huyo mwenye mamali anahitaji.
Hata huyo mwenye mamali anahitaji. Kwani matajiri wangapi hawana elimu za uchumi, lakini wameajiri kina nani?
Wangapi hawana elimu lakini wameajiri kina nani?
Wasomi.
Wasomi.
Tunaelewana Waislamu? Lakini wale ilmu wala yahtajuna ila sahibi almal, hawahitaji mwenye mali.
Tunaelewana Waislamu, lakini wale ilmu wala yahtajuna ila sahibi almal, hawahitaji mwenye mali.
Wasabiu alilmu yuqawi arrajula inda almururi ala sirat, elimu inampa nguvu mtu atapopita katika ile njia nyembamba ambayo ukidondokea tu ni katika shimo la moto wa Jahannam.
Sababu alilmu ala sirat, elimu inampa nguvu katika ile njia nyembamba ambayo ukidondokea moto wa Jahannam.
Hapa pana njia nyembamba kabisa imewekwa kutoka upande huu kwenda upande wa pili, chini pana shimo la moto wa Jahannam.
Hapa pana njia nyembamba kabisa imewekwa upande huu kwenda upande wa pili, chini pana shimo la moto wa Jahannam.
Elimu, aliye na elimu, elimu inampa nguvu mwenye elimu hiyo kupita pale.
Elimu, aliye na elimu, elimu inampa nguvu mwenye elimu hiyo kupita pale.
Wewe unapita kwa kupitia kitu gani?
Wewe unapita kwa kupitia kitu gani?
Qur'ani huna, hadithi za Mtume huna, fiqhi huna.
Qur'ani huna, hadithi za Mtume huna, fiqh huna.
Kwa nini usikae chini ukasoma na uhai bado nao?
Kwa nini usikae chini ukasoma na uhai bado unao?
Tunaelewana? Lakini walmalu yamnahu minhu, lakini mali inamzuia.
Tunaelewana? Lakini walmalu yamnahu minhu, lakini mali inamzuia
Ya salam, katika kupita katika sirata, baada ya watu tushafufuliwa, sasa tushasimama yaumul qiyama, baada ya masala kadha,
baada ya watu simama yaumul qiyama, ala kadha,
mafakiri watapita hapo, haya nendeni.
mafakiri nendeni,
Lakini matajiri watangoja pale, wanaulizwa kuhusu mali zao, umezipataje, umezichumaje, umezitumiaje?
pale wanaulizwa kuhusu mali zao, pataje, umezichumaje, umetumiaje, kulingana na ilivyosema.
Je, ulizitumia kulingana na dini ilivyosema? We mtu mwenyewe, hebu nenda bwana, una hata kesi, mali yenyewe iko wapi?
Wewe mtu mwenyewe, hebu nenda, hata kesi mali yenyewe iko wapi?
Huo umaskini uliokuwa unao duniani ulikusha kutoa, ushakutosha kwa adhabu. Ah, nenda.
Nenda.
Lakini tajiri, Allahu akbar, atowi na ile ya zaka anatumbukiza, ananunua magari mengine, yanazaliana.
Tajiri, Allahu akbar, towi na ile ya zaka anatumbukiza, magari mengine yanazaliana, za Waislamu, za mafukara, za masakini, anakwenda moja baada ya nyingine.
Haki za Waislamu, haki za mafukara, haki za masakini, anakwenda kuhojiwa moja baada ya nyingine. Wewe ulikuwa na mali kiasi hiki, aya za Mungu hukuzisikia zilizokuamrisha kutoa zaka, na wewe ulikuwa na mali.
Ulikuwa na mali kiasi, aya za Mungu kusikia ulikuwa na mali.
Wacha mchezo.
Wacha mchezo.
Mtu akiondoka mwenye uwezo, kazi yake kubwa kuliko mwenye kapuku.
Mwenye uwezo kazi yake kubwa kuliko mwenye kapuku.
Salama yake awe amefata misingi ya dini akiwa hapa duniani, lakini akiwa amekwenda tofauti na hivyo,
Salama yake awe amefata misingi ya dini akiwa hapa duniani, lakini akiwa tofauti na hivyo,
hasara.
hasara.
Waqala sallallahu alaihi wasallam, man kharaja fi talabi alilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarji'a, atakayetoka anakwenda darasani kusoma, huyu anaandikiwa thawabu sawasawa na anayepambana katika vita vya kutetea dini ya Kiislamu.
Sallallahu alaihi wasallam, kharaja fi talabi alilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarji, atakayetoka anakwenda darasani kusoma, huyu anaandikiwa sawasawa na anayepambana katika vita vya kutetea dini ya Kiislamu.
Rawahu Tirmidhi.
Rawahu Tirmidhi.
Waqala, na Mtume amesema, man ghada yuridu alilma, atakayetoka mapema anakwenda darasani kusoma ilmu, yataallamuhu lillah, anakwenda kujifunza kwa ajili ya Mungu, fataha Allahu lahu baban ila aljanna, Mwenyezi Mungu anamfungulia mlango wa peponi.
Waqala, amesema man ghada yuridu alilma, atakayetoka mapema anakwenda darasani yataallamuhu lillah, anakwenda kujifunza kwa ajili ya Mungu, baba mlango peponi.
Wa farashat lahu almalaikatu, na malaika wanamtandikia aknafaha, mbawa zao.
Malaika, malaika wanamtandikia mbawa zao, sallat alayhi malaikatu samawat,
Wa sallat alaihi malaikatu samawat, na wanamuombea msamaha malaika wa mbinguni.
msamaha malaika wa mbinguni,
Wa hitanu albahar, na wanyama wa baharini.
bahar, na wanyama wa baharini, walilalimi ala alabidi lailat albadri asghari kawkabi fi samai.
Walilalimi min alfadli ala alabidi kalqamari lailata albadri ala asghari kaukabi fi samai. Mwanachuoni ubora wake kuliko mtu ambaye hana elimu anayefanya ibada ni sawasawa na mwezi unapolinganisha na nyota.
Mwanachuoni ubora wake ambaye hana elimu anayefanya ibada sawasawa na mwezi na nyota, mwezi unapokuwa mwezi 12, 13, hakuna mawingu.
Mwezi unapokuwa mwezi 12, mwezi 13, mwezi 10, namna unavyong'aa hakuna mawingu. Mwana wa chuoni ni sawasawa na ule mwezi, na vijinyota vidogo vidogo vile ni sawasawa na mtu ambaye anafanya ibada lakini hana ilmu.
Sawasawa na ule mwezi sawasawa na mtu ambaye lakini hana ilmu.
Wallahu a'la wa alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
A'la wa alam, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi.